Kuna mizigo ambayo imekuwa ikiingia hapa nchini, tuna import, tunaingiza mizigo hapa, lakini mizigo hiyo wakati fulani imekuwa ikikaa kwa kipindi zaidi ya kile ambacho kimeelezwa na sheria hiyo. Na inapokaa kwenye maeneo yetu ambayo tunaita ni customs warehouse au ghala la forodha kwa muda ambao unazidi muda wa kisheria, kuna mambo ambayo tunapaswa kuchukua hatua. Na mizigo hii hukaa sehemu mbalimbali ambako ndiko shughuli zetu za forodha zipo. Sehemu ya kwanza ambazo mnafahamu ni bandari, kuna viwanja vya ndege pamoja na maeneo mbalimbali huko mipakani. Lakini pia yako maeneo mengine ambayo shughuli za forodha zinafanyika na mizigo huhifadhiwa huko. Mojawapo ni ofisi za posta, bandari kavu yani ICDs, vituo vya kuondosha mizigo cargo freight stations, pamoja na maghala ya forodha kwenye maeneo mbalimbali ambayo kamishna mkuu anaweza kuidhinisha kwa ajili ya kuhifadhi mizigo hiyo. Tutoe tu mfano wa vifungu muhimu vya sheria ambavyo vinaelekeza namna ya kumanage au namna ya kusimamia mizigo hii inayoingia hapa nchini. Kifungu cha 34 cha sheria ambayo nimeitaja ya ushuru wa forodha Afrika Mashariki kinaeleza kwamba mizigo hiyo inatakiwa iwe imetengenezewa kadhia ya forodha ndani ya siku 21 tangu ambapo mizigo hiyo imeshushwa kwenye chombo kilichotumika kusafirisha mizigo hiyo. Inaweza kuwa ni meli, inaweza kuwa ni ndege, au inaweza kuwa ni malori au chombo kingine chochote. Lakini ikiwa mizigo hiyo haitaondolewa kwenye maeneo hayo ya forodha kwa muda huu ambao nimeuzungumza, yani siku 21, kifungu cha 42 cha sheria tayari kimeweka muda wa siku 30 kama ziada kwa kumtaka mwenye mzigo awe ametoa mzigo wake. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho angalau wanaruhusu 21, lakini baadaye 30. Lakini endapo kipindi hicho bado mhusika atakuwa hajatoa mizigo hiyo, sheria inataka sasa TRA itangaze mizigo hiyo kwenye magazeti au vyombo mbalimbali vya habari, ikiwataka wenye mizigo kulipia sasa hizo tozo mbalimbali na ushuru wa forodha ndani ya siku 30. Kwa hiyo kwa ujumla kuna kama siku 21 ambazo mtu akishaingiza mzigo wake hapa, hatua za kisheria zitachukua baada ya siku 81, na ndizo ambazo zimeleteleza tukio hili la leo ambao tumekuja kulitambulisha kwenu. Sasa kama endapo siku hizo zikipita, basi hizo siku 81 jukumu alilo nalo kamishna ni kutangaza, ni kuuza kwenye minada hizi bidhaa ili kusudi ziondolewe, na lengo ni serikali iweze kukomboa kodi yake, na ikitokea kuna bakshishi au kuna ziada pamoja na gharama nyingine za uendeshaji minada, basi wahusika watapewa. Sasa utaratibu ambao tumekuwa tukiufanya toka enzi na enzi ni utaratibu wa minada ya hadhara. Minada mimi naita ni minada ya kale. Minada ya kale kwa sababu kwenye zama hizi za karne ya 21 kuendelea kufanya vitu kwa mikono pia lazima tujiulize sana kwamba kwani hatufikiri, kwani hatuna vichwa? Basi sasa utaratibu ambao tumekuwa tukiutumia kwa muda mrefu umekumbana na changamoto nyingi. Baadhi ya changamoto ambazo tumekumbana nazo nitazitaja hapa kwa uchache wake. Ya kwanza ni kwamba hii minada imekuwa ikifanyika mara moja tu kwa wiki. Kwa hiyo utafanya mara moja wiki hii, mara moja wiki nyingine, lakini ujaji wa mizigo hauzingatii swala la kwamba nyinyi mnaendesha minada kwa siku moja. Kwa hiyo mizigo inaingia mingi, lakini mizigo ambayo inatolewa kwa njia ya mnada ni siku moja. Imepelekea maeneo hayo niliyotamka, hizo warehouse wetu zetu kwa zimejaa, na bandari wakati mwingine zinakuwa zimezidiwa, and then ufanisi wa bandari unakuwa mdogo. Lakini jambo la pili, changamoto la pili ni kwamba washiriki wa mnada wamekuwa ni wale wale na wanajirudia rudia mara nyingi. Na bahati mbaya sana hawa watu ambao wamekuwa wakijirudia rudia, wengi wao huwa sio wanunuzi halisi. Wanakuwa tu ni watu ambao wanaonyesha nia ya kununua, lakini hawafanyi hivyo ambavyo wanafanya. Na wakati mwingine huwa wanapelekea kuharibu minada ili wale wenye nia halisi ya kutaka kununua na wanakuwa wanashindwa kuweza kununua. Lakini tatu, kumekuwa na vitendo vya kuzuia wengine na kupanga bei, yani price setting, ambayo hii ni kinyume kabisa na busara za kiuchumi. Wachumi wanaamini kwamba price inapaswa kuwa wazi kwa kila mtu, na ili kwamba mtu aweze kushindana kulingana na uwezo wake. Lakini bidhaa zimekuwa haziuzwi kwa wingi kama ambavyo nimezungumza hapo awali, na kumekuwa na tuhuma na vitendo vya rushwa. Kumekuwa kuna tuhuma lakini na vitendo vya rushwa, na wakati mwingine sio tu wanahusishwa wale wanaoshiriki minada, lakini pia hata maafisa wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wakati mwingine wamehusishwa na tuhuma hizo za rushwa. Na nyinyi mtakumbuka wakati nikiapa tarehe 10 mwezi Juni mwaka huu, Mheshimiwa Rais alinielekeza na kuniagiza kwamba pamoja na majukumu mengine utakayofanya, Hakikisha taswira ya Mamlaka ya Mapato Tanzania inakuwa ni ya kuaminika kwa walipa kodi, inakuwa ni ya kuaminika, watu waone TRA ni chombo cha kwao, waone ni chombo cha kukikimbilia baada ya kukikimbia. Kwa hiyo baada ya kuona haya matukio ya vitendo vya rushwa na maneno mengine, tukaona hapana, tuje na kitu kipya. Lakini si hivyo tu, mbali na Mheshimiwa Rais kwa maagizo aliyonipatia siku ananiapisha, wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha akifunga hotuba yake ya bajeti ya mwaka huu, kwenye ukurasa wa 98 Mheshimiwa Waziri alizungumza maneno yafuatayo, naomba ninukuu. Alielekeza kwamba kwa nafasi ya kipekee napenda nimpongeze Dr. Edwin Mhede kwa kuteuliwa na Rais kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ni matumaini yangu na ya Watanzania wote kuwa atakuwa chachu ya kujenga taswira mpya ya TRA itakayoongeza mapato ya serikali bila manyanyaso kwa wafanyabiashara. Mwisho wa kunukuu. Sasa kwa misingi hii kwamba kiongozi wangu mkuu aliyeniteua amenielekeza kujenga taswira ya mamlaka, Mheshimiwa Waziri anayenisimamia pamoja na katibu mkuu wananielekeza kujenga taswira bora ya mamlaka. Tukaona hapana, tuwezi kuvumilia vitendo hivi vinavyoonekana kwamba sisi kwa namna moja au nyingine tunahusika eti katika zoezi la kukomboa kodi. Kwa hiyo tukaona kwamba tuje na namna mpya ya kuclear haya mambo. Changamoto nyingine, utaratibu wa kulipa ni kulipa unaanza na kianzio cha asilimia 25. Sasa ulipaji wa malipo ya awali ya asilimia 25 kwa washindi umekuwa ukihitaji washiriki kwenda eneo la mnada. Na unakwenda na fedha zako taslimu. Sasa ujiulize kama endapo bidhaa ina thamani ya shilingi milioni 100, asilimia 25 maana yake ni kwamba unatembea na milioni 25 mfukoni. Hiyo ni risk kwa mwenyewe unayetembea na fedha na anything can happen. Kwa hiyo tuliona kwamba kuondoa risk hiyo tuje na kitu kipya. Lakini pia kumekuwa na mrundikano wa bidhaa zilizopitisha muda wake kwenye maeneo mbalimbali. Sasa ziki expire basi zinakuwa hazifai tena, unazitupa huko. Hiyo tunakuwa tumepoteza kodi, lakini pia mnakuwa mmeleta madhara mengine ya kimazingira ambayo sio mazuri sana. Na kwa ujumla wake haya yote ambayo nimezungumzia, tunasema kwamba transaction cost, yani gharama zinazoendesha hii huduma kwa njia ya minada ya hadhara zimekuwa ni za juu, zimekuwa ni kubwa pasipokuwa na sababu. Ni kutokana na changamoto hizo, mamlaka iliamua kuchukua hatua za makusudi kabisa, tukasitisha minada ya hadhara. Nilitangaza miongoni ndani ya mamlaka kwamba hakutakuwa na minada. Lakini habari njema ni kwamba minada hii iliyositishwa kwa takriban mwezi mmoja uliopita, minada hii imerudi. Naita ni habari njema kwa sababu baada ya muda mrefu wa huo mwezi mmoja kwa hatuendeshi, wako watu ambao kwa namna moja au nyingine walikwazika, maana hawakuweza kupata huduma hiyo. Lakini tuliangalia gharama ya kukwazika kwa muda wa mwezi mmoja na faida itakayopatikana baada ya kipindi hicho ni kubwa. Tukaona hakuna namna, tufunge hiyo minada, tufanye kitu bora, na watu wetu wakakaa chini wakafanya kazi ya maana kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa, tofauti na ilivyokuwa awali, minada yote itaendeshwa kwa njia ya mtandao. Tunaita ni customs online auction. Hakutakuwa na mnada wa mkono tena, hakutakuwa na mnada wa hadhara tena. Na pia uamuzi wa kusitisha minada ya hadhara ilikuwa ni kutokana na utekelezaji, maana sio tu ilikuwa ni mipango ya sisi kama mamlaka, wala haikuwa tu ni kamishna mkuu asije akapata utukufu asiostahili. Lakini moja ilikuwa ni utekelezaji wa mpango mkakati wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, mpango mkakati namba 5, ambao pamoja na mambo mengine mamlaka inaelekezwa kuboresha mifumo yake ya utendaji kazi. Tuna modernize hiyo mifumo ili kusudi tija ya utendaji kazi iweze kuwa ya juu. Hiyo ni sababu ya kwanza, yani utekelezaji wa mipango mikakati ya mamlaka yenyewe. Lakini pili, kuna mpango kabambe wa serikali ya awamu ya 5 ambao unazitaka serikali, wizara za serikali, idara na wakala na taasisi mbalimbali za umma kuendesha shughuli zake na hasa za ukusanyaji wa mapato kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hiyo misingi ndiyo ambayo ilikuwa kichocheo kikubwa kwetu kuweza kwenda kuchukua hatua za haraka kuhama kutoka kwenye utaratibu wa kawaida na kwenda kwa utaratibu huu ambao ni wa kimtandao. Na kwa mantiki hiyo napenda kuwataarifu kuwa kuanzia leo mnamo tarehe 24 mwezi Disemba tutaanza uhamasishaji wa nguvu kabisa wa mnada kwa njia ya mtandao kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii. Na ninafurahi kwa sababu naona katika siku zote ambazo nimekutana na waandishi wa habari, hii ya leo naona kwa kweli ninawashukuru sana. Naona wote wengi mmefika hapa na wapongeza. Na kwa wingi huu ninaomba muendelee kutusaidia mamlaka kutufikishia taarifa hizi kwa wananchi na walaji mbalimbali, basically sio Tanzania tu, hata huko duniani kwingineko. Maana ikishakuwa ni online system, popote ulipo unaweza ukalogin na ukafanya hizo procedures ili kuelekea kununua bidhaa ambayo unakuwa umependa kununua.
Na kwa utaratibu huu sasa wa uendeshaji kwa njia ya mitandao kuna faida gani? Pengine tujiulize, maana nimeeleza changamoto tu. Kuna faida gani sasa? Baadhi ya faida ambazo sisi tunaziona katika fikra za awali, moja, tunasema utaratibu huu kwa utaratibu huu bidhaa nyingi zinatarajiwa kuuzwa, hazitakaa tena kujaa na kuleta kurundikana kusiokuwa na sababu ya msingi. Lakini pili, badala ya kuwa na watu wachache tu wanaojirudia rudia, Watanzania wengi sasa na wageni, imradi tu wakitaka kununua watakuwa na fursa sawa, fursa ya kuweza kununua bila kuongeza gharama kwa kutumia watu wakati. Lakini tatu, tunasema wanunuzi watakuwa na muda wa kutosha kununua bidhaa na kutakuwa na ushindani wa haki, kwa sababu kila mtu anaingia kwenye mtandao. Of course utakuwa na bei ya msingi inaitwa reservation price. Kwa hiyo utaikuta bei iko pale, alafu kutoka pale wewe mwenyewe utapanga unachoweza. Ni kwa haki kabisa, wala hakuna mtu ambaye atakuwa anafanya corruption tena kwa utaratibu. Jambo jingine la kifaida kwetu, tunasema mshindi kwenye kila bidhaa atataarifiwa kwa njia ya mtandao na kwa njia ya simu ama kwa njia ya email. Kwa hiyo hakutakuwa na kusema kwamba taarifa nilionayo ni fake, ni hapana. Utapata taarifa kwa wakati kwamba wewe ndio umeshinda, alafu hatua nyingine zitaendelea kufanyika. Lakini tano, tunasema mnunuzi atakuwa na uwezo wa kushindana kwa bidhaa zaidi ya moja. Tofauti na unavyoenda kutafuta bidhaa moja. Ukitaka kuwa na option zaidi ya moja unaenda. Kwa hiyo unaenda dukani unatafuta shati, lakini kwa kuna blouse, kwa kuna viatu, uko huru kuweza kununua unachokitaka kulingana na ushindani utakao kuwepo. Na sita, tunasema mshindi atapata bili yake ya malipo ya awali, yani ile 25%. Of course huwa ziko mbili, nyingine 75%. Utaipata kwa wakati na utalipia kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kwa mfano kama endapo fedha yako inaweza kuwa inahamishika kwa njia ya simu, utanunua. Kama utaenda kwenye sim banking utanunua, uta transfer fedha badala ya kwamba lazima ukimbie benki uende wapi. Hapana. Hizo hassles hazitakuwepo tena. Lakini tunasema mfumo huu pia wa kufanya mnada mtandaoni umeunganishwa na mfumo wa usajili wa magari. Kwa hiyo endapo, na kwa sababu moja ya bidhaa nyingi zinazouzwa huko ni magari, endapo utakuwa unanunua gari, sasa huu mfumo umeunganishwa na mfumo wetu wa usajili wa magari. Kwa hiyo upatikanaji wa kadi utakuwa ni right away. Umesha process taarifa zako kwa muda mfupi kabisa unazipata, badala tena kwenda kukimbia kimbia na makaratasi huku huku na kule. Mwisho sio kwa umuhimu bali ni kwa orodha tu ya faida. Tunasema kwamba gharama ambazo zitatumiwa na mamlaka kuendesha minada hii kwa njia ya mtandao substantially zitakuwa ni ndogo, hazitakuwa kubwa tena. Na mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni kwamba tija ya uendeshaji wa minada itapanda, ambao pia ni moja ya nguzo za mpango wetu mkakati wa mamlaka huu wa tano, kwamba tusimamie kodi lakini kwa kutumia gharama kidogo. Wenyewe wenye lugha yao wanasema ni lean, wale wengine wanaita kaizen, kwamba unazalisha zaidi kwa kutumia kidogo. Kwa hiyo hizo ni misingi ambayo tunaona kwamba kwa kuendea hivyo tutajikuta tunatumia fedha kidogo na tunafanya kazi kubwa, Watanzania wapate kodi yao stahiki kwa ajili ya maendeleo. Na vile vile nipende kutoa taarifa kwa Watanzania wote kupitia ninyi wanahabari ambao mmejitokeza mchana wa leo kwamba tarehe 2 Januari mwaka 2020, siku ya Alhamisi, kwa mara ya kwanza, maana minada kwa hatua hii tumesema tutakuwa tunaufungua mara moja kwa wiki, lakini swala la kubidi anytime popote ulipo tutakuwa na bidi. Sasa tunasema tutaanza huu mnada wa kwanza kabisa kwa njia ya mtandao, ambapo washiriki watapewa fursa ya kushiriki kwa siku kadhaa kabla ya mshindi kutangazwa, na taarifa zote zitaonekana kwenye mfumo. Kwa hiyo mtu atakayekuja sasa, mimi nimeonewa, kulikuwa kuna corruption, pia taarifa zako hizi hapo, ulishindwa kwa uhaki kabisa, aliyeshinda ni huyu, na taarifa zinatunzwa kwa muda wa kutosha, ili kwamba mtu akisema ameonewa mahala tunathibitisha, tunasema hapana, na wala hakutakuwa na corruption ndani tena, maana kila kitu kwa kinaonekana. Na naomba nizungumzie jinsi ya kushiriki sasa huu mnada. Tutashirikije? Moja kabisa, lazima utambue kwamba mamlaka hii ina mtandao, ina tovuti yake. Kwa hiyo ukiingia kwenye tovuti ya TRA ambayo tunasema ni www.tra.go.tz, utakutana na eneo ambalo linazungumzia mnada au auction. Wataalamu wangu hapa, baada ya mimi mazungumzo haya, watajaribu kudemonstrate kidogo hapo ili iweze kuwa rahisi waandishi wa habari ku appreciate na hao Watanzania ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo mnada utaendeshwa kwa muda maalum ambao utakuwa unaonekana kwenye mfumo na taarifa itakuwa ikitolewa kuonesha muda uliosalia kwa ajili ya mnada kufungwa na hatimaye mshindi kuweza kutangazwa. Sasa ili kushiriki mnada huu wa mtandao, mnunuzi atatakiwa mosi, awe na kifaa chochote Ambacho kina mtandao popote pale alipo. Akiwa na Manyere anaweza akafanya shughuli hii, akiwa yuko Nyamagana anaweza kufanya hii kazi, akienda huko pembezoni kabisa mwa nchi bado anaweza kuaccess huduma provided tu ana mahala ambapo ana kifaa anapoweza kupata mtandao. Anaweza kuwa na simu ya mkononi, anaweza kuwa na kompyuta, anaweza kuwa na kompyuta mpakato. Hivi ni vifaa ambavyo unapaswa mtu uweze kuwa navyo. Lakini mbili, awe amejisajili kwenye mfumo, na kwa wale wasio na tini watafanya usajili kwa kuwasilisha taarifa zao kwenye mfumo ili kupata tini kwanza. Tini zinapatikana kwa njia rahisi tu na ni bei sifuri. Hakuna kulipia tini. Tini inapatikana kwa njia nyepesi kabisa. Kwa hiyo ni kujisajili tu, na kujisajili kwenye mfumo ni bei sifuri. Yaani mfumo wa mnada usajili wake hulipii chochote. Ni kujisajili tu. Taarifa zako zikae kule. Baada ya kuingia kwenye tovuti, mshiriki atachagua bidhaa mbalimbali na kuanza kushindana na wengine kwa kuweka bei, na atakuwa na uwezo kuongeza bei kwa kushindana na wengine. Vile ambavyo anaona anavyoweza, atakuwa anashindana mwenyewe kwa njia huru na kuweza kushinda. Naamini watashinda wengi sana. Na mshiriki atakayekuwa ameshinda atataarifiwa kwenye mfumo na anaweza kupata bill kwa ajili ya kufanya malipo. Sasa labda hapa niweke bayana, haitatokea bidhaa moja wakashinda watu wawili. Hicho kitu hakipo. Mfumo umetengenezwa such a way kwamba atabaki mmoja tu ambaye kweli huyo ni mshindi. Hakuna kusema kwamba wamefungana. Maana kama ni gari mtagawana gari kwamba mnakata mwingine kichwa mwingine tela, hapana. Mshindi atakuwa mmoja kwa bidhaa moja. Kwa hiyo mfumo umetengenezwa kwa misingi hiyo. Lakini pia tunasema mshiriki atakayekuwa ameshinda, hapa nimerudia, atakayekuwa ameshinda ataarifiwa kwenye mfumo na anaweza kupata bill kwa ajili ya kufanya malipo. Na mwisho mshindi atapata hati ya kuruhusu huo mzigo kutolewa, yani release order. Kama ambavyo mfumo huu wa customs unapokuwa una clear mzigo wako, ukifika mwisho unapata release order, mzigo wako unaweza kutolewa. Kwa hiyo ndio linkage iliyopo kwenye mfumo huu pamoja na mfumo wetu wa customs. Na taarifa nyingine washiriki watazipata kupitia matangazo yatakayotolewa na TRA, na watakapoingia kwenye mfumo baada ya kufanya usajili watakuta matangazo husika huko. Maana kwa ajili ya utu ya taarifa hii nimeona tusiweke kila kitu hapa, lakini wakiingia huko wataweza kukuta taarifa hizo za msingi. Naomba kupitia mkutano huu kualika wananchi wote, niwaalike wafanyabiashara wote, niwaalike Watanzania wote na yeyote popote alipo ndani na nje ya nchi kushiriki mnada wa forodha kwa njia ya mtandao ambao nimesema kwamba kwa mara ya kwanza kabisa katika historia utaendeshwa siku ya Alhamisi Januari 2 mwaka 2020 panapo majaliwa. Naamini Mwenyezi Mungu atatupatia uhai. Lakini pia nawakumbusha kuwa bado wana haki ya kukagua bidhaa kabla ya kununua kwa wale watakaoweza kufika kwenye maeneo bidhaa zilipo. Kwa maana kwamba tunataka mtu asinunue kitu ambacho hakifahamu, sio tu amekiona kwenye mtandao. Ukiona mtandao utakuta taarifa zake, lakini ukitaka uende ukaone huo mzigo exactly uko wapi, una hali gani, unaruhusiwa kabisa. Na ni muhimu basi wananchi wakafahamu kwamba mapato yatakayopatikana kwenye minada ya aina hii ya kiforodha, moja, hupelekwa serikali kuu, maana nia ya minada hii sio biashara as such, yani mamlaka haifanyi biashara, badala yake huwa ni kukomboa kodi ambayo kama nilivyoeleza ndani ya siku 81 mtu anakuwa ameshindwa kutoa. Serikali lazima ikusanye kodi yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, huu mnada unatupatia fedha kwa ajili ambayo ni ukombozi wa kodi ya serikali, na hivyo huenda serikali